Naam, karibu sana ndani ya Ayo TV Sports. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Tuko katika kipindi ambacho kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii ukikutana nazo, ukiachia mbali kelele za entertainment, basi utakutana na kelele nyingi zinazohusiana na masuala mazima ya sports, nikiwa namaanisha kipindi tuko katika kipindi cha usajili. Kwa hiyo tetesi zinakuwa nyingi, tambo za hapa na pale, kwa sababu kunakuwa kipindi hiki ni ngumu kumjua nani atakuwa bingwa kwenye msimu huo ambao unafuata watu wakiwa wanajiandaa. Sasa leo ndani ya Ayo TV Sports nimekutana na mchambuzi mmoja ya the best wachambuzi ambao wanasifiwa, sio tu wanasifiwa na mashabiki, basi hata na wale wasemaji ambao hawapendagi vilabu vyao viweze kuchambuliwa. Niko na Ramadhan Mbwaduke, karibu sana ndani ya studio.
Bana, asante sana.
Naam.
Yeah.
Na watu katika kipindi cha tetesi hizi mambo yamekuwa mengi sana.
Yeah, ni kweli tetesi kipindi cha usajili ligi kuu mbalimbali duniani. Tanzania ni miongoni mwa ligi kuu bora kabisa barani Afrika ndani ya top 10. Tetesi ni sehemu ya kuchagiza, kunogesha ligi yenye hadhi kama ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hakika na burudani yenyewe, kwa sababu kipindi hiki ligi si imesimama.
Tetesi ni sehemu ya maisha ya mpira.
Sasa utamu wake ndio upo kwenye tetesi. Bahati mbaya sana tetesi nyingine huwa ni vijana mnaita nini? Famba, fake, bandia. Lakini nyingine zinakuwa za kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku zote ni burudani tu. Yeah.
Tumeona kwenye vilabu vyetu timu nyingi sana zimesajili sasa hivi.
Yeah.
Tukianzia Azam wamesajili, Simba wamesajili, Yanga wamesajili.
Yeah.
Tukiangalia hata wale ambao wanaachwa basi tunaona mbona huyu anaachwa, lakini tunashangaa tayari naye anapata timu, anaenda kwenye timu nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutegemee kipenga cha ligi kuu kitakapopulizwa, tutegemee ligi itakuwaje msimu ujao?
Obvious itakuwa ligi yenye ushindani na utamu unaolingana na hadhi yake, unaosadifu hadhi yake, kwa sababu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Tanzania ni ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika. Yenyewe vigezo vyake huwa inaangalia wawakilishi wenu katika michuano ya klabu ya CAF huwa wanafanya vipi katika kipindi cha misimu mitano kuanzia msimu uliopo, the incumbent season, lakini na misimu mingine minne nyuma, misimu mitano. Lakini kuna mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu linahitaji ligi kuu ya Tanzania bara kama nambari 5 barani Afrika. Wenyewe wanaita strongest league, sio? Ni kwa sababu gani? Wao vigezo vyao sasa sio kama vya CAF. CAF wao wanaangalia pa kuchezea tu, si ndio? Wao IFFHS hiyo niloitaja wanaangalia sio tu mahala pa kuchezea, bali pia wana vigezo vingine ikiwemo uwekezaji uliofanyika, lakini namna gani mechi za ligi husika zinatazamwa mubashara duniani kote na watu wa idadi gani. Sasa kwenye kigezo hiki cha kuonekana mubashara hiki, sisi tuna bahati Afrika nzima, taifa pekee hili sasa Watanzania na watazamaji wa Ayo TV wafahamu, Tanzania ndo tuna bahati pekee kwamba ligi kuu yetu mechi zake 100% zinaonyeshwa mubashara. Yaani haichagui. Timu zote 16 kwenye mechi zake zinaonekana mubashara. Yaani ukiona kwa mfano Dodoma Jiji na Mtibwa, hiyo itaonyeshwa live. Ihefu na Tanzania Prisons itaonyeshwa live, tofauti na mataifa mengine. Kwa mfano Afrika Kusini, tunachukulia kwamba ndio walioendelea zaidi, sio katika mambo haya, lakini hawatufikii wao. Msimu kabla msimu uliopita uonyeshaji wa mechi zao zilikuwa around 60%, lakini nchi nyingine ndo kabisa ziko chini. Sasa kama PSL wenyewe iko around 60%, haijavuka 70. What about others? Vipi ligi nyingine? Kwa sisi ndo 100% Tanzania. Kwa matokeo yake uwezekano wa kuangaliwa zaidi unakuwa mkubwa, lakini pia hawa custodian wa kuonyesha mechi hizo, na maanisha Azam Media, wamefanya kwa gharama ambazo ni affordable kiasi kwamba ile ukilipa sijui 23,000 unaangalia mwezi mzima mechi zote. Sasa hii imefanya mpaka vijijini leo hii huko nani Ngalinje, Chiwata, Chidia Secondary School huko Changa, kijiji cha kwa Babu Tale kule Mkuyuni, Morogoro vijijini, wanaangalia mechi live. Kwa matokeo yake wanaoangalia ni wengi sana. Ni ligi namba 5 barani Afrika kwa ubora, ligi namba 39 duniani. Tumeipita hata Afrika Kusini yenyewe. Hii tunapaswa kufahamu na tujisifu. Ila kwa sababu tupo humu humu katika boti hii, sometimes hatuoni. Kama vile tukiambia bwana dunia inazunguka, hata uelewi yani dubwasha kubwa upo ndani yani inakuwa ngumu, lakini tunakwenda mwendo mzuri kiukweli. Kwa hiyo itakuwa ligi yenye mvuto kwa inayoendana na maelezo niloyatoa. Yes.
Tutegemee labda usajili ambao umefanywa utachagiza zaidi mvuto wa ligi yetu.
Yeah. Hakika kwa sababu imefikia mahala aina ya wachezaji wanaokuja. Hebu tazama mwenyewe hata waliotajwa tajwa na ambao rasmi wameshatambulishwa ni wachezaji ambao miaka ya nyuma wanatarajiwa waende katika maeneo mawili makubwa barani Afrika. Wanakwenda Ulaya, Ulaya kwa maana ya Ufaransa, Ubelgiji, wanaobahatisha wachache ndio wanaenda katika zile top 5 leagues.
Ikiwemo hiyo ligi ya Ufaransa, kwa sababu unasema Ufaransa inaweza kata daraja la tatu la pili, ili mwisho wa siku waende kwenye ligi kubwa zaidi, sio? Wakikosa kosa Asia, lakini sasa nasema matatu, maana nisema mawili matatu. Lakini wakikosa huko Ulaya na baadhi ya maeneo ya Asia ambako malisho ni manono zaidi, basi wanaenda katika ule ukanda wa kaskazini, wenyewe wanaita Ittihad Shamal Ilfirqiya Liqurat Alqadam, Kiingereza tunasema UNAF, ule baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika. Sisi huku tuna CECAFA, Afrika Mashariki na Kati, kule wana UNAF. Kiarabu chake ndio hiki nilichokisema, namaanisha Misri, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya. Kwa assumptions kwamba timu zao zina ukwasi wa kutosha, zina mitaji ya kutosha, zina uwezo kuchukua mchezaji maeneo mengi barani Afrika. Kaskazini, I mean kusini mwa jangwa la Sahara tunazungumzia tu South Africa. Wako very strong katika ligi yao, pesa zipo. Kwa hiyo wachezaji tunajua kwenda. Leo hii destination yao imebadilika, sio tu huko tusikariri, wanakuja Tanzania. Kwa sababu gani? Unakuta mchezaji katika prime age yake ya kucheza soka, umri ule ambao ndo wa pesa, anakuja Tanzania. Nazungumzia nani kwa mfano? Unazungumzia kwa mfano Sidibe, yule beki tatu ule wa Azam. Yule ndo beki bora namba 3 wa michuano ya CHAN. Katika ile first 11 ya CHAN, yeye yumo ni beki tatu. Amekuja Tanzania, yupo Azam, wala sio Simba Yanga, sio? Lakini kuna yule Alassane Diao, yule striker anajimwili jumba lile, yupo Azam, sio? Lakini unatamka mchezaji kama yule nani, Jibril, yule Sila, yule ametoka ligi kuu namba 1 barani Afrika, na wazungumzia Botola, ligi kuu ya Morocco, ametoka kufunga mabao 4, assist 3. Anakuja Tanzania, alikuwa anamilikiwa na Raja, lakini alikuwa anacheza kwa mkopo, kuna klabu inaitwa Swalem. Yupo Azam. Lakini unakuta mchezaji kama Jabaleke, Februari 28 mwaka huu ndo katimiza miaka 22, miaka 22. So at a tender age yupo Tanzania. Mifano iko mingi. Haya, tazama kina Max Mpia Nzengeli ana miaka 23, sio? Mchezaji bora ligi kuu ya Kongo 2020-21 anakuja Tanzania. Unatajiwa mchezaji kama Leandre Wile Onana Esomba, MVP ligi kuu ya Rwanda, mfungaji bora, anakuja Tanzania. Haya, unatajiwa tena mchezaji kama Che Malone Fondoh, ndo MVP Cameroon, anakuja Tanzania. Upo hivi karibuni tu mchezaji kwa mara ya kwanza anatoka ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Hapo tunazungumzia Mahlatse Makudubela aka Skudu, anakuja Tanzania. Wow. What an achievement. Ni mafanikio makubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Of course, tusifu mamlaka za soka, tusifu serikali kwa sababu inatengeneza mazingira mazuri. Soka haiwezi ku prevail, haiwezi kuwa na mwenendo chanya mzuri kama nchi husika haijatulia na serikali yake haijatoa fursa ili wawekezaji wavutike waweke chao. Upo. Ndio maana inafikia hali. Lakini pia uongozi thabiti. Tumewazoea sana ukiwasifu unaona, lakini ndio walofanya tufike hapa. Rais wa TFF tunazungumzia Wallace Karia, katibu mkuu wake Wilfred Kidao. Lakini viongozi wa hizi timu pia lazima viongozi kwenye klabu wawe stable, wawe imara, ndio wawekezaji waweke chao. Hamna mtu ambaye anaikambolea katika ardhi ambayo imejaa miamba na hakuna maji. Unakwenda sehemu ambayo unajua hii shilingi 10 yangu naiweka Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars na Mungu itafanya kile ninachokitarajia. Kwa hiyo tuwasifu pia viongozi hapa, kina Mangungu, kina CEO Kajula, CEO Mtine, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, na makamu wake Arafat Haji, lakini wa kina Azam Popat na viongozi wengine wote kwa ujumla wanakwenda vizuri. Ni juu sasa mashabiki kuendelea kuiunga mkono ili endelee kufanya vizuri vizuri vizuri. Yes.